I see. Yaani vile vitu havivumiliki jamani. Ona. Hey, jamani kama wanavyosemaga cheki Singida Dodoma Mwanza. Singida Dodoma Mwanza. Hey. Hapana, sio kwa vitu vile naenda.
Huh?
Nani kama wewe?
Hivi wewe wanchukuliaje kwanza? Wanchukuliaje? Hivi wanitafuta nini wewe? Yaani wanchungulia ngongwe nini? Ngongwe wake wanchungulia tu.
Wasikiliza babu. Umenipiga teke nimemind kichizi. Mimi nilikuwa naangalia fahari ya macho. Mwenyezi Mungu kaumba vitu vizuri vizuri tuvitolee macho. Ko. Sasa wewe wivu wa nini?
Fahari ya macho eh?
Eh.
Yaani fahari ya macho yangu wanchungulia mke wangu.
Eh. Kuangalia fahari ya macho.
Wewe kaka samahani. Itakuwa na mchezo wako mkubwa. Mimi nikitoka ndani na maji nakuja kuoga naona nifuata nyuma, au sio? Sasa mimi ni mke wa mtu. Tafadhali sana.
Sikiliza nikwambie, sawa? Wewe ukipita pale na zigo lako mara huku hivi, huku linayumba hivi, huku linayumba hivi. Likija hapa likine imani sina, nakuja kuchungulia na siachi.
Wanjua mimi nani? Nakuuliza wanjua mimi nani?
Sikiliza Mpemba, usinitishe. Mimi mwenzako mimi mwenyewe gaidi vibaya. Sawa? Hiyo kwa sababu teti inananilia rangi rangi hizo za wapi? Za wapi? Zile watu naonaga wapi hawa Lugalo?
Oh no!
Eh, nazijua bei yake.
Hebu
Mume wangu nakwambiaje, wewe ndio mwanajeshi. Muonyeshe wanajeshi wako huyu maana ananisumbua kweli kweli.
What? Msinitishe. Sawa, hiyo singlendi mwenyewe najua inauzwa pale Mbagala. Ila si hii hapa hii.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Mke wangu twende. Mke wangu twende.
Muonyeshe.
Watende. Huyu sajifanya ajifanya anatazalau. Watende. Wewe anatazalau wewe. Wewe anatazalau. Nakuuliza wewe wanatazalau.
Wala sileti dharau.
Wanatazalau.
Eh, Hapana mwanajeshi.
Hawataka nikubebe. Nikutie mgongoni. Takufanya kitu kibaya wewe.
Subiria kwanza, sawa.
Wewe ni jeuli eh?
Kwani wewe mwanajeshi baba?
Usinitishe. Ha! Wewe usinitishe.
Basi Mke wako mimi nimekubali.
Unataka kunitisha mimi wewe? Eh?
Mikono juu.
Sasa naenda kukuchukulia shanga sasa hivi na kuvesha hapa.
Hapo kwenye shanga tagawana.
Sasa nakwambia usilete dharau. Kama hutaki kuveshwa shanga usilete dharau. Wasikia?
Wewe unakubali?
Mimi naondoka. Usilete dharau. Usiokane na mbaya. Hey. Wala utaniona mbaya. Utaniona mbaya nakwambia.
Sikiliza. Kwanza wewe sikiliza, wewe mshamba mmoja na usumbui. Nishakujua. Wewe maneno
Nitakuja wewe. Nitakuja hapo.
Basi baba yameisha, tuyamalize tu. Kuna muda mwingine kwenye ugomvi ukimbia ndo ushindi.
Yaani wewe kukaa kuchungulia chungulia kitatu, tu kukaa kuchungulia chungulia kitatu, utafikiri mtu mjinga vile.
Yaani hapa sema Mpemba siku yake huyu namfungia mziki huyu.
Oops. Wow.
No. Hey. Yeah.
No. What? Mambo ya mabachela sisi. Yaani vitu vingine simple sana. Lakini hawajui tu. Eti tunaifanya Mpemba. Mpemba kwenu. Sisi tunaburudika wenyewe, la jipe mwenyewe.
What?
Na Mpemba sikiliza, kama huyu mkeo kweli mfate. Mfate nipo naye huku.
What? Yeah. Oops.
Ni wangu jaiva watu wanapenda nini? Nimi.
Kweli wewe anti wewe.
Feti! Feti! Hebu njoo.
Vipi?
Unajua nimeanika nguo zangu juu ya kamba. Nimeanua madela mawili, chupi yangu ya ndani siioni.
Chupi? Kwa hiyo kwa akili zako mimi naweza nikachukua chupi lako, maana hilo lichupi. Kwa akili yako unavyojiangalia wewe na mimi, chupi lako humu linakaa kwenye tako hili. Eh? Wewe una tako, mimi nina kijitako. Wapi na wapi?
Hata pia unaweza kufungia na ukaivaa.
Hivi shoga yangu kwambie kitu. Hivi wewe umefundwa eh? Wazazi wako walikukaisha haswa chini wewe kwa kufundwa ukafundika. Na laiti ungekuwa umefundwa na wazazi wako chupi usingeanika nje.
Wewe unataka nikaanike wapi?
Laiti ungekuwa umefundwa wewe ungeanika ndani, huwezi ukaanika pale mko wako anapita hapo hapo, tubaki anapita hapo hapo ndani ukupaona.
Yaani ya maneno yako yanaingia huku, yanatokea huku. Nachotaka dada ni chupi yangu tu. Usitaki maneno mengi. Awe mkwe wangu, awe dada yangu, awe nani, hayakuhusu. Nataka chupi yangu.
Hujafundwa kwamba hutakiwi kuanika chupi nje.
Kama la miguu hivi. Hani mama we. Hani kama naliona jina lake. Sikiliza sawa, mimi nimesikiliza. Ushauri ni mzuri. Ushaelewa? Mimi ninachokiona huyu bwana akatoa ushauri, sawa? Chukua ushauri ila saa mwachie, sawa? Ili endelee kushauri wengine. Asianikwe nje. Afu inavutia hiyo. Hatari. Nilikuwepo eh?
Katokea wapi?
Sijui hata mimi mwenyewe hapa.
Wow!
Nikachukua nguo zangu za ndani niliweka kitandani pale. Nani? Humu ndani. Da. Yaani humu ndani kitendo cha dakika moja kwenda dukani, narudi humu ndani nguo zangu za ndani sizikuti. Maisha haya si mpaka lini?
Kwa mamangu mimi huyo. Vipi?
Poa, mambo.
Safi, vipi?
Sijambo, sijui.
Ah, safi, chukua zawadi mke wangu, muogo.
Asante mume wangu.
Unaujua muogo eh?
Najua.
Kipua hicho.
Jamani mume wangu.
Ah, lete habari.
Ah, ndio hivyo mume wangu, naandaa mambo ya gesi, hatuchelewi. Sasa hivi tutakula. Sasa mume wangu.
Ya, niambie.
Sasa nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho?
Ndani nimeweka nguo zangu za ndani. Lakini cha ajabu nilienda sokoni nimerudi kitandani sizikuti.
Nguo za ndani?
Ndio.
Sasa nguo za ndani zinapotea vipi sasa ya kwa mwenyewe unaweka sehemu ambayo unaijua jamani, zinapoteaje?
Nguo za ndani za kuvaa, yani kimaanisha chupi.
Sasa chupi anachukua nani humu ndani na tunakaa mimi, Mpemba, wewe, Kinyota, mzee wa kasi. Haya, wewe ulivyokuja humu ndani hujaona mtu yote?
Sijakuta mtu yoyote mume wangu.
Kia Mungu nakwambia mke wangu humu ndani huyu jamaa anazingua. Unajua juzi mimi naona na Mpemba aliniambia vitu vya ajabu katoka kumchungulia mke. Wewe mimi subiri nifanye uchunguzi humu ndani. Huyu wa kasi huyu. Tulia hapo hapo. Changanya.
Bana. Huyu mtu kaingia muda hata kutoka humu ndani hatoki mchooni. Kwa mimi bana hata.
Shoga yangu vipi?
Safi.
Mbona hapa?
Yaani shoga yangu nimekuja muda hapa. Yaani kaingia mzee wa kazi. Inafika nusu saa hapa. Hajatoka mpaka sasa mimi mwenyewe mkojo umenibana hatari.
Mzee wa kazi wewe ndo nani? Hebu nipishe mimi nipite hapo nika. We Kinyota. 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 Toka basi umochone nzio mikojo imetubana.
Wasikilizia sawa. Bado dakika 5 tunamalizia la 5 eh. Umesikia kwa mvumilivu burudani kwa wote.
Watano hilo vipi? Pisha. Vipi mwenzetu?
Sikiliza bwana, sawa. Muda mwingine mnapokuwa mnakuta watu wako kwenye starehe zao chooni, mnapiga hodi kidogo, mnasikilizia, hata foleni mnaweka. Ushaelewa? Sio mnapiga piga kelele mnakataa tu step. Huku ndani kuna burudani sio ya mchezo. Naenda kaburudike.
Pishe babu.
Kaburudike. Au kuichi eh.
Si.
Msitumbulie macho. Mle ndani kuna burudani alafu mnapiga piga mikelele. Wewe. Nenda naweka burudike. Mwenzio yupo huko anaburudika.
Yaani unaingia chooni masaa yote.
Si kuna burudani? Jamani we, utaniua mie. Nitarudi huko. Wewe unapenda sana kuangusha moja moja. Yaani hiki kitu nikiangalia mwenyewe najisikia raha, najisikia burudani jamani. Yaani wewe acha, unajua maisha. Yaani maisha inabidi ujitoe kweli. Alafu anti, mimi ndo mwanaume wako wa maisha. Yaani wakufa na kuzikana zunguka, lakini wewe Luzo boya.
Oh no.
Luzo si mshamba kama shamba wengine. Mpemba gani? Mpemba laini. Alafu na wasiwasi naye yule jamaa atakuwa walitoto nini yule. Ah, ila ngoja nipige vitu vyangu kwanza.
Oh no.
Wewe Kinyota. Asante kuingilia huko. Nataka kuingilia huko nje nikufanyie kitu kibaya huko huko.
Mpemba. Hivi wewe Mpemba wewe unanitafuta nini wewe? Lakini Mpemba bora unatafuta waloni.
Nisikilize Kinyoto. Hivyo nitafuta na utampata. Nakwambia hapo, hivyo nitafuta na utampata.
Mpemba unanitafuta laloni eh. Mimi mwenzako nimekaa kimya sio kama napenda. Utaelewa? Nitakubamiza mibanzi wewe leo.
Kwa hiyo mimi ndo nakutafuta rohoni.
Eh.
Usifikiri sina roho mimi niumi. Mimi naumia. Mimi ni mwanaume sema na kaza tu. Hivyo ni mtu gani? Si wewe mwanamke wako. Kazi kupiga mambo yako kwenye machupi ya wake zetu. Usiniseme ziara.
Mpemba sikiliza. Unajua Mpemba habari kuna mbea unalifanya kitu kibaya Mpemba, mimi sipendi. Yaani wewe kama umezoea mambo yako ajabu, mimi nitakupasua useme wanajeshi wa korofi.
Ni leo wanjibu hivyo.
Mwanangu mwenye mkorofi mwanangu, oa Mpemba.
Unamtizama mkorofi?
Eh basi baba.
Aisee Mpemba wewe unamjua unanijua vizuri?
Mpemba ngoja tu.
Nakuuliza wewe leo Kenya unanijua vizuri? Sasa nakwambia leo utaniambia.
Mpemba mpango wako kunidhalilisha.
Nakufuta.
Ngoja.
Kila siku unitafuta. Hivi unatafuta kitu gani wewe? Wewe unatafuta kitu gani?
Ngoja kwanza. Sawa, Mpemba mimi sipendi fujo. Sawa, ukitaka kupigana mimi aga kwenye ukoo wako. Unaelewa? Kama unawezekana.
Vipi tena hapo mbona kama hivyo? Kuna nini kwa?
Eh, bora umetoka.
Yaani huyu jamaa, yaani mimi nishanchoka. Huyu jamaa juzi kama nilivyokuhadisia.
Ndio.
Yaani leo tena namkuta chooni kule atajataja jina la mke wangu, atajataja jina la mke wangu ati kufana kuzikana, atakazikana na mke wangu.
Mwanangu una matatizo gani mwanangu? Wewe kijana mwanangu unatuletea itikadi sio mwanangu yani.
Ah, sikiliza sawa, sikia mwanangu kali ushaelewa.
Atajataja mke wangu, atajataja mke wangu sijui kufana kuzikana. Yaani akili hana huyu.
Sasa wewe mke wa mtu anakuhusu nini? Wewe ndani mbona anatuletea matatizo mtoto huyu?
Wewe msinichangie au ni sawa? Sikiliza, huyu jamaa Mpemba ana roho mbaya. Mpemba maisha mengine sio mazuri lakini sikiliza nikwambie sawa, Mpemba ana roho mbaya. Kaniambiaje? Oh, Kinyota, mimi nataka bwana ubwabwa, nimesikia unanukia. Nikamwambia Mpemba bwana mimi ubwabwa hamna.
Wajichetua. Mimi na wewe kwa mke wangu Simoni. Ni leo wewe kwa mke wangu Simoni.
Sawa.
Huyu ajichetua tena huyu sikute nshirikina huyu. Nakwambia kweli huyu nshirikina nakwambia. Huyu ni nshirikina. Sio bure, huyu nshirikina.
Mwanangu mimi nakumaindi kishenzi mwanangu. Usifikirie labda mimi nakaa humu ndani eti kimya.
Oa, oa.
Nakwambia nkague huyu huyu akasikilizi huyu.
Mwenyewe sela. Oa, wewe sela.
Wao usichanganye. Angalie kwanza.
Basi kwanza subiri kwanza.
Hebu achia basi kwanza.
Ah, ngoja bwana.
Achia.
Waoni.
Achia. Hii si chupi mwanangu. Hii chupi kabisa hizi hebu angalia si chupi nyinyi wanawake chupi zenu mnaweka ovyo ovyo angalia.
Chochote.
Angalia, angalia.
Chupi yangu.
Da!
Oh, hapa chake mzuri huo bwana.
Huwa mke wangu ili hapa mwanangu umelichukuaje?
Sasa gagulo la
Wewe mwanaume mwanangu unavaa gagulo rafiki yangu mama unanizalilisha mwanangu wewe.
Hapa sikilizeni. Hii hapa niachie. Mimi hapa.
Wa Kinyota mwanangu ujue mwanangu wewe mipigo mwanangu ya kishamba sana. Mwanangu ujue mke anauma ujue.
Sawa, sawa. Sikia Mpemba, wewe Mpemba mshikaji wangu. Mama mzazi wewe jamani. Wewe kali rafiki yangu. Shemeji chokwambia. Shemeji nyongo.
Wewe kila kitu umechukua wewe.
Ngoja shemeji ngoja kitu.
Wewe hivyo wewe mwanamume kweli mwanamke?
Mnye mmepaka kunizalilisha. Shemeji ngoja nikwambie kitu.
Ah, wewe usinisogelee.
Subiri, unasikia? Ubinadamu kazi.
Sasa zingua.
Huyu mwandazi huyu. Na watajua huyu.